Idadi rasmi ya wazalendo ni jambo ambalo limeanzishwa huko Uvira Paluvungi mkoani Kivu Kusini. Kazi hiyo ya kuorodhesha wazalendo ipo chini ya usimamizi wake Luteni Jenerali William Amuri Yakutumba. Kiongozi huyo wa CNPSC wa wazalendo hakubaki kimya kwenye mahojiano na vyombo vya habari kuhusu kazi hiyo ya kuorodhesha wazalendo. Huyu hapa tumtizame.
Zoezi hili ilikuja kwa ajili ya kujua hesabu kamili ya wazalendo ambao wanafanya kazi katika mafront huku sud ya Sud Kivu, na zoezi hiyo inapita vizuri, nadhani ilishaanza pale Luvungi. Inaendelea vizuri na wanakamata majina ya watu paske iko contrôle biométrique, wanakamata majina ya watu na wanaorozesha, wanakukamata photo, je pense ni na identité yako complète na banaishia pale. Après banakamata mbo kuko frais moya batakupatia ya $50, ile frais ya enrôlement, wakati unaisha pita wanakupatia ile. Nadhani ndio kunafanya selon message tulipata ya gouvernement, kama wanapenda bapate maîtrise, pakuwe na maîtrise effectif yenye iko ndani ya front. Nadhani ndio ile.
Je, pana masharti fulani ambazo zinahitajika kwa kupita kwenye zoezi hilo kwa wale wazalendo?
Bo masharti iko, kwanza usikue mineur pale wakati wanakuorozesha, ukuwe mtu déjà na dépassé 18 ans. Ile ni shurti ambayo iko. Kuna shurti zingine usikuwe étranger, iko pale. Bon, nadhani njo ile.
Na katika operation hiyo, sababu nyinyi ni viongozi ambao mnaisimamia, je, pana matatizo fulani fulani ambayo mnakutana nayo?
Hapana, mimi kama vile mwenye kuwa ndani ya front, parce que mimi niko kule ku front. Inanileta hapa ni réunion ya gouverneur. Hakuna matatizo, hakuna matatizo iko. Ile kuorozesha inapita vizuri tu.
Na kwa wale ambao wanakataa, kuna wazalendo ambao wanasema wao hawataka kujiorozesha, sijui kuna kwa maazimio gani kwa ajili ya wale wazalendo?
Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa bado hawajaelewa umuhimu wa ile contrôle, na ndio maana gouverneur alituita leo, tulifanya kikao na zile zingine groupe zote ambazo walikuwa wanakatala kwenda kule kuorozeshwa. Wakati waliwafasiria walielewa, je pense vitu vitaendelea vizuri, na walikubali sasa kama na wao pia wataemboîter pas kuanza kwenda kule kupita ku contrôle. Jumbe tunao sisi ni kusema kwamba wazalendo wote wakuje tupite ku contrôle bote maliziki comme ça, parce que l'État iko na besoin ayue effectif ya bazalendo pour que angalie namna gani atabakamata en charge. Hautakamata en charge mtu mwenyewe uyue. Tuko tunalia hapo, oh, l'État inatuacha, gouvernement inatuacha. Sasa wewe unapenda gouvernement akupatie franga, atakulipa muko bangapi? Eske anajua effectif yenu? Hapana. Donc unajua maana ile contrôle. Alors bakuje bote bapite ku contrôle pour que bafacilite l'État namna atakamata batu ata en charge.
Kuhusiana na ukali wa waasi wa M23, Luteni Jenerali William Amuri Yakutumba alitoa wito kwa raia kubaki kimya na kutegemea nguvu za wazalendo.
Yote masiku depuis mwezi wa pili tuko tunapambana na M23. M23 kama ilisema kuko processus ya cessez-le-feu haiko. M23 yeye iko anatupiganisha tu kila siku, tuko tunapambana kila siku tu. Mwe ndio mnapata ile habari avec retard peut-être, ile ni kawaida kule ku front. Mais yenye tunawaza sisi ni kusema kwamba hakuna njia pale nani M23 itapita, hakuna, hakuna. Msikuwe na wasiwasi, tunajua kama tunafunga mur kule, na kama wanajaribu kukuya au okay, sibakuye, lakini sasa kenye batapata cha mtemakuni bataregretter.
Paske sisi tuko kule, tuko déterminés, hatutaacha nchi yetu Munyarwanda aingie anyanganye udongo wetu. Tuko déterminés. Alors tuko kule tunawasubiri kwa hamu. Nadhani sisi wote tulikuwa tunachunga ile cessez-le-feu ambao gouvernement alisema no, il faut msubiri mpangali mazungumzo. Ile njo kitu ambacho sisi tulikuwa tunachunga, na ikiwa hao wanasema kama no hawata ngoya ile, wanakuja, tuko prêt pale, mais tunajua kama vraiment tuna consolider kabisa front yetu mzuri, na kama wanakuja okay, merci, itakuwa vizuri zaidi, lakini hawatasahau kitu.